Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Ndugu zangu wapenzi, hebu tuendelee kidogo na kutoa ufafanuzi kuhusiana na madai ya baadhi ya ndugu zetu wa Kristo ambao wanajaribu kumweka Yesu katika daraja la juu sana kutokana na baadhi ya aya za Qur'ani tukufu jinsi zimevyomueleza, na wao kwa bahati mbaya wameshindwa kuelewa undani wa aya zile. Kwa mfano, kuzaliwa kwa Yesu bila baba kunawafanya ndugu zetu wadhani kwamba hii inamfanya Isa bin Maryam yeye astahili kuwa mwana wa Mungu na pia kuwa na ubora zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani tukufu inasema inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, yani mfano wa Isa mbele ya Allah ni kama mfano wa Adam. Sura ya Ali Imran aya 60 inasema hivi. Kama ubora wa Yesu unatokana na kutozaliwa na baba, sasa Adam na Melkizedeki kama inavyosema Waebrania 7 mstari wa kwanza hadi wa 3, sawa na mafundisho ya Biblia, hawakuwa na baba wala mama, basi watastahili kuwa bora zaidi kuliko Yesu. Mwenyezi Mungu anasema mfano wa Isa ni kama mfano wa Adam. Kama Yesu alizaliwa bila baba, na Adam pia alizaliwa bila baba. Hii ni kulingana na Qur'ani tukufu. Ingawa ndugu zetu wamekwenda mbele zaidi na kusema kwamba alizaliwa bila baba wala mama, aliumbwa tu moja kwa moja na Mwenyezi Mungu. Hapa Qur'ani haisemi hivyo. Nasema kwamba mfano wake ni kama Isa. Ukitaka kuelewa Isa bin Maryam aliumbwaje kwa udongo, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, alimuumba kwa udongo kisha akasema kuwa na akawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alituma malaika kwa Isa, kwa mama Isa bin Maryam, yani ufunuo roho, kuhusu habari njema kupata mtoto. Kwa hiyo vivyo hivyo ilitokea kwa Nabii Adam alayhi salatu wassalam kupitia mama yake. Vile vile inasema kwamba Qur'ani inasema Isa aliongea utotoni, wa yukallimu nnasa fil mahdi wa kahlan wa minas salihin, Ali Imran sura 3:47. Yani anasema atasema na watu utotoni na katika utu uzima. Sasa kama kuongea utotoni ni muujiza, sasa kuna muujiza gani katika kuongea katika utu uzima? Maana anasema ataongea, atasema na watu utotoni na katika utu uzima. Haikusema tu utotoni peke yake. Mradi wake ni kwamba Yesu kama walivyo manabii wengine ataongea maneno ya hekima ya kinabii tangu utotoni kabla ya kupata unabii, na hata baada ya kupata unabii ataendelea hivyo hivyo. Na ndivyo alivyoongea mambo ya hekima Nabii Yahya alayhi salam katika umri wa utoto, kama isemavyo sura Maryam, ya Yahya khudhil kitaba biquwwatin wa atainahu alhukma sabiya, ewe Yahya kishike kitabu kwa nguvu na tulimpa hekima tangu akiwa mtoto. Isa hakupata unabii utotoni, bali mlolongo wa alichopewa Isa alayhi salam umeelezwa ndani ya sura hii ya Ali Imran aya 43 hadi 50, pale inaposema wayuallimuhu alkitaba walhikma wattaurata walinjil wa rasulan ila bani Israil anni qad ji'tukum biayatin min rabbikum. Yaani mtoto huyo atakayezaliwa Mungu atamfundisha kwanza kitabu, kisha atamfundisha hekima, kisha Taurati, halafu Injili, na atakuwa mtume kwa wana wa Israeli atakayewaambia hakika nimekujieni na ishara kutoka kwa Mola wenu. Huo ndio mlolongo ambao umeelezwa hapo. Inasema kwamba Isa alayhi salam alipotaka kuuawa, basi malaika waliteremka na kumpaisha mbinguni, lakini hakuna malaika yeyote aliyeshuka toka mbinguni kumwokoa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zetu Wakristo wanasema kwamba unaona, huyu alikuwa bora sana mpaka malaika ameshuka kutoka mbinguni. Ukweli ni kwamba hakuna popote ndani ya Qur'ani tukufu pasemapo kuwa malaika alishuka mbinguni na kumpaisha Isa alayhi salam mbinguni. Neno limelotumika ndani ya Qur'ani kuhusiana na Isa ni lile la kurufaishwa ambalo limefafanuliwa ndani ya sura ya Al-Mujadala aya 12 kwamba yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin, yani watu wema wenye imani na elimu ya kimbingu huwa wanarufaishwa kidaraja, sio kimwili. Halikadhalika ndani ya kitabu cha Kanzul Ummal jalada la pili ukurasa 25 kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isemayo, idha tawadha al-abdu rafa'ahu Allahu ila samai sabia, yani mja wa Allah anaponyenyekea basi Mwenyezi Mungu humnyanyua hadi mbingu ya saba, yani kwenye daraja la juu kabisa la kiroho. Hatuoni popote kwamba leo mtu amenyenyekea basi tunaona tiara inapaishwa mbinguni. Hizi ni lugha za mafumbo. Idris alayhi salam pia alirufaishwa kwa maana hii kama isemavyo Qur'ani tukufu ndani ya sura Maryam aya 58 kwamba wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyyan wa rafa'nahu makanan aliyya. Pia inasema kwamba yani hapa warafa'nahu makanan aliyya, tulimnyanyua katika sehemu ya juu. Ndio maana kurufaishwa sio kurufaishwa kwa maana kwamba kupelekwa mbinguni. Inasemwa pia kwamba Yesu alifufua wafu. Ni watu waliokufa kiroho ambao hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa hivyo ndani ya Qur'ani tukufu katika sura ya Anfal aya 25 kwamba ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, yani enyi mlioamini mwitikieni Allah na mtume anapowaiteni ili akuhuisheni, yani akufufueni. Sasa huku ni kufufua kiroho, sio kufufua kimwili. Hata Biblia yasema hivyo. Kwa mfano inasema tumefanywa kuwa hai ndani ya Kristo. Kwa habari zenu mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu. Hii utaikuta ndani ya Waefeso 2 mstari wa kwanza. Yaani mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu. Kwa hiyo mtu mwenye makosa na dhambi yule ni mfu wa kiroho.
Biblia inakiri hivyo, kafungua Waefeso 2 mstari wa kwanza. Hata tulipokuwa wafu kwa ajili ya makosa yetu, alitufanya tuwe hai pamoja na Kristo Yesu. Yaani mmeokolewa kwa neema. Mungu alitufufua pamoja na Kristo na kutuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Waefeso 2 mstari wa 5 hadi wa 6. Kwa hiyo ni ufafanuzi kwamba ni kufa kiroho, ni kwa kwenda mbali na matendo mema. Paulo anasema kama majivuno yangu kwa ajili yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu ni kweli, ndugu zangu, ninakufa kila siku. Na ni barua ya kwanza ya Korinto sura ya 15 mstari wa 31. Kwa hiyo anakufa kila siku. Kufa gani kila siku? Ni kufa kiroho, yani kwenda kutenda madhambi, kufanya majivuno. Mtu mwenye majivuno, huyo mtu amekufa kiroho. Kwa hiyo Yesu aliwafufua kiroho watu wa namna hii, ni kwamba akawapa uhai wa kiroho, wakaacha majivuno, wakaacha dhambi, wakawa watu wema. Haya, pia inasemekana kwamba Yesu aliumba ndege. Hata baadhi ya Waislamu wanawasaidia ndugu zetu, sema unaona aliumba ndege haswa hivi. Kwa hiyo wanakiri kwamba Yesu alikuwa muumbaji. Si kweli. Qur'ani tukufu inasema innal ladhina tad'una min duni llahi lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u lahu wa in yaslubhum dhubaba shay'an la yastanfidhuhu minhu dha'fa at-talib wal matlub. Yani hakika wale mnaowaomba badala ya Allah hawawezi kuumba hata nzi, ijapokuwa wakusanyike kwa jambo hili. Na kama nzi akiwanyang'anya chochote hawawezi kukipokonya kutoka kwake. Sura Al-Hajj aya 74. Yesu pia ni miongoni mwa wale wanaoombwa badala ya Allah, kama vile Qur'ani tukufu isemavyo, laqad kafara alladhina qalu inna Allah huwa al-masihu ibn Maryam, kwa hakika wamekufuru wale waliosema kuwa Mungu ndiye Masihi mwana wa Maryam. Tena Allah anasema ndani ya sura Ar-Rad, yani sura 13 aya 17 kwamba am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqihi tashabaha al-khalqu alayhim qulillahu khaliqu kulli shay. Yani au wamemfanyia Allah washirika ambao wameumba sawa na kuumba kwake. Kwa hiyo viumbe vya pande mbili vimeshabihiana kwao. Sema Allah ndiye muumbaji wa kila kitu, naye ni mmoja mwenye nguvu. Hata ndege, Mungu anasema yeye muumbaji wa kila kitu, pamoja na ndege na nini na kila kitu. Sehemu nyingine Qur'ani inasema walladhina yad'una min duni llahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun amwatun ghairu ahya'in wama yash'uruna ayyana yub'athun. Yani na wale wanaowaita badala ya Allah hawaombi chochote, bali wao wenyewe wameumbwa, ni wafu, hawako hai na wala hawatambui ni lini watafufuliwa. Isa bin Maryam ni mmoja wale watu wanaoitwa badala ya Mwenyezi Mungu. Mungu anasema kuhusiana naye nini? Hawaombi chochote, bali wenyewe wameumbwa. Kwa hiyo utasemaje kwamba Isa bin Maryam aliumba? Mungu anasema hapa kwamba wale wote wanaoitwa kinyume cha Mwenyezi Mungu hawaombi chochote. Utasemaje kwamba Isa yuko hai? Hapa Mwenyezi Mungu anasema amwatu, ni wafu, ghairu ahyain, hawako hai, wama yashuruna ayyana yubathun, wala hawatambui ni lini watafufuliwa. Hata Isa hatambui ni lini atafufuliwa, tayari ameshafariki, kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Isa bin Maryam aliishi miaka 120, aliambiwa hiyo na malaika Jibril kwamba ameshafariki, amezikwa Kashmir kule mji wa Srinagar, mtaa wa Khanyar, lipo kaburi lake, watu kwa malaki wamekwisha kwenda kulizuru kaburi hilo, bali kwa mamilioni. Alafu ndani ya sura Luqman sura 31 hiyo aya 11 hadi 12, Mwenyezi Mungu anasema khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa batha fiha min kulli dabba Wa anzalna minas samai ma'an fa ambatna fiha min kulli zawjin karim hadha khalqullahi fa aruni madha khalaqa alladhina min dunihi bal adh-dhalimuna fi dhalalin mubin. Yani ameziumba mbingu pasipo nguzo mzionazo, na ameiweka milima ardhini ili ardhi isisukesuke nanyi, naye ametawanya humo wanyama wa kila namna, na tumeyateremsha maji kutoka mawinguni, na humo tumemeesha mimea mizuri ya kila aina. Huu ndio uumbaji wa Allah, basi nionyesheni ni nini walichoumba walio kinyume naye, bali wadhalimu wamo katika upotevu wa mbali. Sasa haiwezekani Isa aumbe ndege, Mwenyezi Mungu anakataa kulingana na Qur'ani tukufu. Wale hawajaelewa lugha za mafumbo ambazo ni common sana, ni za kawaida sana katika maandiko matakatifu, kwani lugha za mafumbo zimeficha hazina kubwa ya hekima, na pia zinawazuia hata wale wapotoshaji kuweza kuharibu na kubadili. Inasema Yesu aliwaponya vipofu na wenye ukoma. Je, Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye alidiriki kufanya hivyo? Wanajigamba baadhi ya ndugu zetu wa Kristo. Si vipofu au wenye ukoma wa kimwili walioponywa, bali ni wale wa kiroho. Qurani tukufu yasema ndani ya sura Bani Israil aya 73 kwamba man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma, yani atakayekuwa kipofu hapa duniani basi huyo na akhera pia atakuwa kipofu. Hali kadhalika ndani ya sura Twaha, yani sura 20 aya 125 hadi 126, Allah anasema waman arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min biayati rabbi wala adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Na atakayejiepusha kunikumbuka basi kwa yakini atapata maisha yenye dhiki, na siku ya kiyama tutamfufua hali yu kipofu. Atasema, yeye Mola wangu, mbona umenifufua kipofu na hali nilikuwa nikiona? Mungu atasema, hivyo ndivyo zilikufikia aya zetu, lakini ukazisahau, na vivyo hivyo leo umesahauliwa. Na hivi ndivyo tutakavyomlipa apitaye kiasi na asiyeamini aya za Mola wake. Na bila shaka adhabu ya akhira ni kali zaidi na iendeleayo sana. Kwa hiyo yule mtu ambaye haamini aya za Mwenyezi Mungu, anaona nishani, miujiza, makarama aina mbalimbali, lakini anajifanya hamnazo, anasema sioni chochote, sioni ukweli wako wote, basi huyo ndo anaambiwa atafufuliwa kipofu. Kwa hiyo vipofu waliofufuliwa hapa ni wale ambao walikuwa mioyo yao imekuwa migumu, lakini kutokana na mahubiri yake na malezi yake na uchamungu wake wakaweza kuona nuru ile ya kiroho, sio kwamba wale vipofu kabisa walikuwa wamekwishapofuka. Pia wanasema ndugu zetu kwamba imeandikwa ndani ya Qur'ani kuwa Yesu alikuwa akiwaambia watu kila walichokuwa wakila na kukifanya majumbani mwao, wakati Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuyafanya haya. Haijaandikwa popote ndani ya Qur'ani kuwa Yesu aliwahi kufanya hayo, bali imeandikwa hivi ndani ya sura Ali Imran sura ya 3 ya 50 hiyo, wa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhirun fi buyutikum, yani mimi nakuambieni hukumu zihusikanazo na vitu vile mnavyokula na vile mnavyovihifadhi majumbani mwenu. Yani nabainisha hukumu za uhifadhi na utumiaji. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kutoa agizo kama hili, kama lilivyorekodiwa ndani ya sura ya Al-Araf aya 32 kwamba kulu washrabu wala tusrifu, yani kuleni na kunyweni wala msipite kiasi.
Kwa ndio alivyofanya Yesu. Yaani mimi nakuambieni hukumu zisihusikanazo na vile na vitu vile mnavyokula na vile mnavyohifadhi majumbani mwenu. Yaani aliwawekea utaratibu maalum. Sio kwamba alikuwa anasema kwamba utakula hivi mkula hivi na nini. Huko ni kutia chumvi tu. Qur'ani haisemi hivyo aslan. Haya, imesemwa Yesu ameitwa ndani ya Qur'ani kuwa ni roho ya Mwenyezi Mungu, roho iliyotoka kwa Allah, sura An-Nisa aya 162. Hali kadhalika ndani ya sura Tahrim aya 13 imesemwa hivi: wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina, na mfano wa Mariamu binti Imrani aliyeilinda heshima yake na tukapulizia ndani yake mtoto yule roho yetu. Innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullahi wa kalimatu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Allah na ni neno lake tu alilompelekea Maryam na ni roho iliyotoka kwake. Sura Al-Maida aya 172. Jibu ni kwamba hakuna aya yote ndani ya Qur'an tukufu inayoelekeza kumfanya yeyote min ghairi Allah kuwa Mungu, bali kinyume chake, hata mwishoni mwa aya hii inayonukuliwa kusema kuwa inaashiria uungu wa Yesu, imemalizia kwa msisitizo mkubwa kabisa pale iliposema wala taqulu thalatha intahu khairan lakum innama Allahu ilahun wahid subhanahu an yakuna lahu waladun lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa kafa billahi wakila. Wala msiseme kuna miungu watatu, jizuieni, itakuwa bora kwenu. Bila shaka Allah ni Mungu mmoja tu, ni mbali na utakatifu wake ya kwamba awe na mwana. Ni vyake vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini, na Allah anatosha kuwa mlinzi. Vivyo hivyo ndani ya sura Al-Maida aya 18 Allah anasisitiza kwa kusema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, kwa yakini wamekwisha kufuru wale waliosema kuwa Allah ndiye Masihi mwana wa Maryam. Tena kwenye aya 74 ya sura hiyo hiyo ya Al-Maida Allah anaendelea kusisitiza kwa kusema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa ilahun wahid. Kwa yakini hata wale watu wasemao kuwa Allah ni mmoja kati ya watatu nao pia wamekufuru, ilhali hakuna mwabudiwa mwingine yeyote min ghairi ya mwabudiwa mmoja tu. Kulingana na Qurani tukufu, si Yesu pekee aliyeitwa kwa lakabu ya roho ya Mwenyezi Mungu. Sura ya As-Sajda aya 10 yatuambia kuwa hata Adam pia aliitwa kwa lakabu hiyo pale Mwenyezi Mungu aliposema thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhihi, kisha akamrekebisha na kumpulizia ndani yake roho yake. Sehemu nyingine ndani ya sura Hijr aya 30 anamtaja Adam kwa kusema fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faka'u lahu sajidin, basi nitakapomkamilisha na kumpulizia roho yangu ndipo mumwangukie kumtii. Hata malaika Jibril pia ameitwa kuwa ni roho ya Allah pale Mwenyezi Mungu aliposema ndani ya sura Maryam aya 18 kwamba fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya, kisha tukampelekea roho wetu, yani Jibril, aliyejimithilisha kwake kwa umbo la mtu aliyekamilika. Hata Biblia yatoa ushuhuda huo pale ilipoeleza habari za maelfu ya watu waliotolewa majumbani mwao na kisha kuuawa na halafu kufufuliwa, ambapo Mungu alisema hivi ndani ya kitabu cha Ezekiel sura ya 37 mstari wa 14 kuhusiana nao kwamba nitatia roho yangu ndani yenu nanyi mtaishi. Hali kadhalika kitabu cha Kutoka 35 mstari wa 30 hadi 31, Biblia tuambia hivi kuhusiana na Bazaleli. Kisha Musa akawaambia Waisraeli, tazameni, Bwana amemchagua Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila la Yuda, naye amemjaza roho wa Mungu.
Kwa hiyo hizi ni lakabu ambazo zimetumika kwa wale watu wacha Mungu watakatifu ambao ilhamu ya Mwenyezi Mungu ilikuja kwa ajili yao na iliwateremkia wao. Halafu inasema kwamba kwa kuwa ndani ya Qur'an tukufu Yesu ameitwa kuwa ni neno la Mungu, basi ni uthibitisho wa uungu wake. Qur'an tukufu yasema ndani ya sura Kaf aya 110 kwamba Qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Sema kama bahari ingalikuwa wino kwa kuyaandika maneno ya Mola wangu, bila shaka bahari ingelikwisha kabla ya kwisha maneno ya Mola wangu, ingawa tungalileta bahari kama hiyo kuongezea. Kwa hiyo maneno ya Mwenyezi Mungu sawa na aya hii ni mengi mno yasiyo na idadi. Kama Yesu kwa kuitwa neno la Mungu anakuwa ni Mungu, basi maneno yote haya ya Mungu yasiyo na idadi nayo pia tastahili yaitwe kuwa ni Mungu, jambo ambalo haliwezekani kabisa. Kwa hiyo ndugu zanguni, muwe makini na hao ndugu zetu wanaotumia Qur'ani tukufu. Wako Waislamu wengi maskini ya Mungu, kama huyo ambaye alileta ile caption ya Biblia alikuwa Muislamu, lakini kwa sababu alisoma Qur'ani nje ya nuru ya Masihi aliyeahidiwa, matokeo yake alishindwa kuelewa siri hizi zilizojificha. Mwenyezi Mungu amemtuma mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam ili kuja kufundisha Qur'ani sahihi na kuja kuilinda Qur'ani na mashambulizi ya maadui. Wale wanaamua kumkataa, basi wanaamua kuzikataa nuru, kuikataa nuru hii, na matokeo yake wanakuwa ni mateka rahisi wa hawa mapadri na watu wengine ambao wamepotoka. Lakini Sayyidina Ahmad alayhi salam amefundishwa Qur'ani na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na maelezo ameyotoa ya kuitetea Qur'ani yameushangaza dunia. Kwa hiyo kama unataka Uislamu wa kweli na kusalimika na Uislamu wako na kupata matunda ya Uislamu wako, jiunge na jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, jumuiya ambayo ilianzishwa na Mwenyezi Mungu kwa nabii wa Mwenyezi Mungu aliyedhihiri kwa sasa, na huu ni